Wa Mwenyezi Mungu, Bwana asifiwe. Kwa mara nyingine tena tumepata upendeleo, tumekutana katika majifunzo ya neno la Mungu. Ni wito wa Bwana Ministries tena tukiwa na mfululizo wa masomo maalum kwa ajili ya mikutano ya makambi kwa mwaka 2025. Kama inavyoonekana, nitakwenda nikimtumaini Yesu, tukiwa na wimbo wetu namba 69, lakini pia fungu letu kuu Zaburi ya 62 ule mstari wa 8. Ni mimi ninayekualika mtumwa wa Mwenyezi Mungu, Mchungaji Fulgence Mangosongo wa kanisa la Waadventista wa Sabato. Na kabla hatujaendelea, basi tupate ombi tunapoalika uwepo wa Mungu katika majifunzo yetu, katika masomo makini ya mikutano ya makambi mwaka 2025. Basi tuombe. Baba yetu mwema uliye mbinguni, mwingi wa rehema, unayestahili kutukuzwa, ninakutukuza, ninakushukuru kwa fursa hii umetukutanisha mimi pamoja na mtazamaji katika majifunzo haya. Sasa tunakubali kuwa chini ya ukufunzi wa Roho Mtakatifu. Neema yako yatosha kwa kila hitaji, tunapoalika uwepo wako tangu kuanza mpaka mwisho, kwa jina la Yesu, amina. Karibu tuendelee na masomo yetu, na somo lililo mbele yetu lina kichwa kinachosema tumaini adui akiwa kifungoni. Tumaini adui akiwa kifungoni. Wote wetu nitakwenda nikimtumaini Yesu. Masomo yetu yatakwenda hivyo hivyo, tumaini, tumaini, tumaini. Na tunaanza na tumaini adui akiwa kifungoni. Tumaini adui akiwa kifungoni. Na huyu adui ambaye atawekwa kifungoni ni si mwingine isipokuwa ni Shetani. Shetani ni adui yetu. Mwanzo 3:15 uadui ulitangazwa kwamba nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke na kati ya uzao wako na uzao wake, huo utakuponda kichwa nawe utamponda kisigino. Kwa hiyo Shetani ndiye adui yetu. Sasa tusome neno la Mungu katika kitabu cha Ufunuo sura ya 20 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Neno la Mungu linasema, kisha nikaona malaika akishuka kutoka mbinguni mwenye ufunguo wa kuzimu na mnyororo mkubwa mkononi mwake. Akamshika yule joka, yule nyoka wa zamani ambaye ni Ibilisi na Shetani, akamfunga miaka 1000, akamtupa katika kuzimu, akamfunga, akatia muhuri juu yake, asipate kuwadanganya mataifa tena, hata ile miaka 1000 itimie. Na baada ya hayo yapasa afunguliwe muda mchache. Kwa Ufunuo sura ya 20 mstari wa kwanza mpaka wa 3 unatuambia ya kwamba adui yetu Shetani atatiwa kifungoni, atawekwa gerezani kwa muda wa miaka 1000. Ninasoma kitabu cha Pambano Kuu, kimeandikwa na Ellen G. White. Toleo ninalolitumia ni UPH 2023, sura ya 41, Ukiwa wa Dunia, ukurasa ni 542. Wanaotumia Kiingereza ni GC, toleo la 1888, ukurasa wa 658, paragrafu ya kwanza. Imeandikwa hivi: Nabii wa Ufunuo anatabiri kifungo cha Shetani na hali ya machafuko na ukiwa utakaoipata dunia. Na anaeleza hali hii itadumu kuwepo kwa miaka 1000. Baada ya kuwasilisha mandhari za ujio wa pili wa Bwana na uangamizwaji wa waovu, unabii unaendelea kueleza. Nikaona malaika akishuka kutoka mbinguni, mwenye ufunguo wa kuzimu na mnyororo mkubwa mkononi mwake, akamshika yule joka, yule nyoka wa zamani, ambaye ni Ibilisi na Shetani, akamfunga miaka 1000, akamtupa katika kuzimu, akamfunga, akatia muhuri juu yake, asipate kuwadanganya mataifa tena, hata ile miaka 1000 itimie. Na baada ya hayo yapasa afunguliwe muda mchache. Kwa hiyo Ellen G. White katika kitabu cha Pambano Kuu amenukuu Ufunuo sura ya 20 mstari wa kwanza na wa tatu, ya kwamba nabii Yohana aliyeandika Ufunuo alitabiri kifungo cha shetani. Kwa huyu shetani ambaye anatutesa sasa, anausumbua ulimwengu, kuna wakati wake utakoma, na hivyo itapasa awekwe kifungoni, aondolewe kwenye majukumu yake ya kila siku ya kudanganya na ya kutesa wanadamu katika sayari hii. Atasitishwa ama atastaafishwa kwa muda wa miaka 1000, atawekwa kifungoni. Ellen G. White anaendelea kueleza katika kitabu cha Pambano Kuu sura hiyo ya 41, Ukiwa wa Dunia. Ninasoma UPH 2023, kwa wanaotumia Kiingereza ni GC 88 1888, na maanisha ukurasa wa 658 paragrafu ya pili. Inasema kwamba neno kuzimu, utakumbuka Ufunuo 20:1-3 kwamba akamtia kifungoni, akamtia kuzimu, akamfunga mnyororo. Sasa Ellen G. White anaeleza maana ya kuzimu, kwamba neno kuzimu huwakilisha dunia katika hali ya vitu vyake vilivyosambaratika huko na huko, na ikiwa imefunikwa na giza, huthibitishwa na maandiko mengine kuhusiana na hali ya dunia hapo mwanzo. Kumbukumbu za Biblia zinasema kuwa ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Neno la Kiebrania lililotafsiriwa hapa vilindi limetafsiriwa katika Biblia ya Kigiriki cha Septuaginta cha Agano la Kale kwa neno lile lile lililotafsiriwa kuzimu katika Ufunuo 20:1-3, Mwanzo sura ya kwanza mstari wa pili. Unabii hufundisha kuwa dunia itarudishwa angalau kwa sehemu katika hali hii. Akiangalia mbele na kuiona siku kuu ya Mungu, Nabii Yeremia alisema, naliiangalia nchi na tazama, ilikuwa ukiwa, haina watu. Naliziangalia mbingu, nazo zilikuwa hazina nuru. Naliangalia milima na tazama, ilitetemeka, na milima yote ilisogea huko na huko. Nikaangalia na tazama, hapakuwa na mtu hata mmoja, na ndege wote wa angani wamekwenda zao. Nikaangalia na tazama, shamba lililozaa sana limekuwa ukiwa, na miji yake yote ilikuwa imebomoka. Yeremia sura ya 4 mstari wa 23 mpaka 26. Kwa Ellen G. White katika kitabu cha Pambano Kuu sura ya 41 anaeleza mandhari ya dunia baada ya Yesu kuwa amekuja mara ya pili, amewachukua watakatifu wake kwenda nao mbinguni, waovu wameangamizwa, na sasa amebaki shetani katika dunia hii iliyoharibiwa kabisa. Kwa mujibu wa maelezo haya niliyoyasoma ni kwamba wakati Yesu anakuja mara ya pili, hicho kifungo cha shetani cha miaka 1000 Inachoitwa kwamba amewekwa kuzimu. Neno kuzimu lina maana ya dunia ikiwa katika ukiwa na utupu, angalau kwa sehemu kufanana na kama ilivyokuwa mwanzo wakati Mungu anaumba. Kwa hiyo ndiyo maana ya kuzimu. Kwa hiyo hakuna kiumbe, jua halitatoa nuru, giza totoro, dunia imeharibika, milima imesambaratika, bahari imevurugwa, mito imevurugwa, kila rasilimali zimeharibika. Katika uso huo wa dunia iliyoharibika kiasi hicho, ndiyo yatakuwa makazi ya shetani na malaika zake kwa muda wa miaka 1000. Hakuna mwanadamu wa kumdanganya. Hicho ndicho kifungo cha shetani. Wakati shetani anaanza kifungo chake cha miaka 1000, watakatifu tutaanza miaka 1000 tukienda mbinguni. Bwana asifiwe. Kwa huyo adui shetani ambaye anatusumbua, kuna wakati atawekwa kifungoni. Kuna wakati atawekwa kifungoni. Ndio maana ya somo hili, tumaini adui akiwa kifungoni. Kwa hiyo tunalo tumaini katika maandiko ya kwamba shida hizi zina ukomo, magonjwa yana ukomo, kuna wakati tutakizomea kifo, tukichukuliwa na Mwokozi wetu, wale waliolala mauti katika Kristo wakiwa wamefufuliwa, watakaokutwa wako hai, tunaungana pamoja kumlaki Bwana hewani. Tunaanza miaka 1000 mbinguni. Shetani anaingia kifungoni kwa miaka 1000. Kwa hiyo nitakwenda nikimtumaini Yesu. Maana yake ya kwamba ninapaswa kushikamana na Yesu ambaye ndiye mwenye mamlaka ya kumtia shetani kifungoni. Na kama nitashikamana na shetani, kama utashikamana na shetani, maana yake utaangamia pamoja na shetani. Kwa hiyo tumaini, nitakwenda nikimtumaini Yesu. Tunapaswa kuishi kama Yesu anavyotaka, tukilitii neno lake. Wakati huo huo tukiwa na subira na kumtegemea yeye katika kila hali na kila shida, kwa sababu kuna wakati shida zitakoma, adui yetu atatiwa kifungoni. Hiyo ni habari njema kabisa, na jina la Bwana litukuzwe. Tuendelee na somo letu, tumaini adui akiwa kifungoni. Swali linaulizwa, je, shetani huyu kabla ya kutiwa kifungoni amepewa muda wa miaka mingapi ya kutenda kazi, ya kudanganya, ya kuua, ya kuharibu wanadamu na sayari yetu ya dunia? Shetani amepewa muda wa miaka mingapi? Ikiwa neno linatuambia kwamba ametupwa chini, shetani akiwa na ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa ana muda mchache tu, anajuaje huo muda mchache kama haujaelezwa kwenye maandiko? Swali hili ni la msingi. Kabla shetani hajatiwa kifungoni miaka 1000, je, amepewa muda wa miaka mingapi? Amepewa muda wa miaka mingapi? Ellen G. White ana haya ya kueleza katika biography, gombo la kwanza, ukurasa wa 366, paragrafu ya kwanza. Ninasoma: maono ya Lovetts Grove, Ohio, siku ya Jumapili alasiri katikati ya Machi 1858 yalikuwa ni ya umuhimu mkubwa. Katika hili, mada ya pambano kuu kati ya Kristo na malaika zake upande mmoja na shetani na malaika zake kwa upande mwingine ilionekana kama mlolongo wa matukio yenye kuendelea na yenye uhusiano wa karibu uliochukua miaka 6,000. Endelea kusoma. Maono haya yamewaweka Waadventista wa Sabato katika nafasi ya pekee yenye maoni yaliyo wazi ya utendaji kazi wa utawala katika historia ya ulimwengu wetu. Mtazamo tofauti kabisa na ule unaoshikiliwa na wanahistoria wa ulimwengu ambao wanaona matukio ya kihistoria kama mwingiliano kati ya matendo ya wanadamu. Mara nyingi yanaonekana kama matokeo ya bahati nasibu au matukio ya asili. Kwa hiyo katikati ya Machi 1858 Ellen G. White akiwa Ohio, ilikuwa siku ya Jumapili imetajwa, alikuwa kwenye maono.
Alioneshwa Pambano Kuu hapo kabla kitabu cha Pambano Kuu hakijaandikwa. Kumbuka ni mwaka 1858. Anaoneshwa muktadha wa pambano. Aliona Kristo na malaika zake kwa upande mmoja na shetani na malaika zake kwa upande mwingine, na akaoneshwa ya kwamba hili pambano la shetani na Kristo hapa duniani litachukua miaka 6,000. Kwa hiyo baada ya miaka 6,000 kumalizika, lazima shetani atiwe kifungoni. Kwa kama shetani atatiwa kifungoni miaka 1,000, kwa hiyo 6,000 jumlisha 1,000 inaleta 7,000. Kwa hiyo 1,000 hiyo ambapo shetani ametiwa kifungoni, watakatifu tutakuwa mbinguni. Kwa hiyo baada ya miaka 1,000 mbinguni, ndipo Mungu atakapoumba mbingu mpya na nchi mpya baada ya shetani na malaika zake na waovu kuangamizwa. Aha, kwa hiyo tunauona sasa hapa kumbe mpango wa ukombozi una muda wa miaka 7,000. Kuna miaka 6,000 hapa duniani ambapo shetani ataendelea kupambana na Yesu. Yesu akiwa na malaika zake na waliomwamini upande mmoja, na shetani akiwa na malaika walioanguka pamoja naye na wafuasi waliomkubali kwa upande mwingine. Vita kati ya nuru na giza, kati ya wema na uovu, kati ya kweli na uongo, kati ya halisi na bandia, kati ya Kristo na shetani, kati ya uzima au mauti. Vita hii inaendelea duniani kwa muda wa miaka 6,000. Ukomo wa shetani utakuwa umehitimishwa, na ndipo sasa itapasa awekwe kifungoni. Lakini pia Ellen G. White anaendelea kusema katika sura ya 41 ya Pambano Kuu, Ukiwa wa Dunia, ukurasa wa 540, GC 656, paragrafu ya kwanza, ninasoma: kwa miaka 6,000 pambano kuu limekuwa likiendelea. Mwana wa Mungu na wajumbe wake wa mbinguni wamekuwa wakipambana na nguvu ya mwovu, kuonya, kuangazia na kuwaokoa wanadamu. Sasa wote wamefanya maamuzi yao. Waovu wameungana kikamilifu na shetani katika vita yake dhidi ya Mungu. Wakati umefika wa Mungu kuthibitisha mamlaka ya sheria yake iliyokanyagwa. Sasa pambano sio la shetani peke yake, bali ni la shetani pamoja na watu. Bwana ana mashindano na mataifa, na waovu atawatoa wauawe kwa upanga. Ellen G. White anasemaje katika kitabu cha Pambano Kuu? Kwamba kwa miaka 6,000 pambano kuu limekuwa likiendelea. Sasa hii sura ya 41 ya Pambano Kuu ni sura ya pili kutoka mwisho. Sura ya 42 inaitwa Mwisho wa Pambano. Sura ya 41 ni Ukiwa wa Dunia. Kwa hiyo sura ya 41 inaeleza nini kitatokea wakati shetani ametiwa kifungoni, watakatifu wameenda mbinguni kwa miaka 1,000. Kwa hiyo anaposema ya kwamba kwa miaka 6,000 pambano kuu limekuwa likiendelea, anaeleza kana kwamba tayari tukio limemalizika, yani miaka 6,000 imemalizika, kwa sababu sura ya 41 inaeleza ukiwa wa dunia, na ukiwa wa dunia utakuja baada ya miaka 6,000 ya shetani kukamilika. Kwa maelezo hayo, Ellen G. White alikuwa na utambuzi na alielewa ya kwamba pambano kuu litadumu kwa miaka 6,000 tangu anguko la mwanadamu. Ellen G. White alikuwa na uelewa na utambuzi ya kwamba pambano kuu kati ya Kristo na shetani lingedumu kwa miaka 6,000. Kwa miaka 6,000. Miaka 1,000 lazima watakatifu wawe mbinguni na shetani awekwe kifungoni. Tumaini adui akiwa kifungoni. Wakati adui yuko kifungoni, sisi tutakuwa mbinguni. Wote wanaomchagua Yesu na kukubali kuishi kama anavyotaka na kutii neno lake, kumfuata popote aendapo, hao watakuwa na tumaini la kuingia makao ya amani kwa muda wa miaka 1,000 baada ya shetani kuwa amewekwa kifungoni. Ellen G. White anaendelea kusema sura hiyo ya 41, Ukiwa wa Dunia, ukurasa wa 543, UPH 2023, GC 659, paragrafu ya 3. Ellen G. White anasema, na mimi nasoma, kwa miaka 6,000 kazi ya shetani ya uasi imeitetemesha dunia. Kwa miaka mingapi? 6,000. Ameufanya ulimwengu wote ukiwa na ameipindua miji yake yote, na hakuwafungulia wafungwa waende kwao. Kwa miaka 6,000 nyumba yake ya gereza imepokea watu wa Mungu, na angeendelea kuwaweka kifungoni milele. Lakini Kristo alizikata kamba zake na kuwaweka huru. Ellen G. White anasema miaka 6,000 shetani ameitetemesha dunia. Hawezi kuitetemesha dunia zaidi ya miaka 6,000. Rehema yake ina ukomo, muda wake aliopewa una ukomo, ni miaka 6,000 tu. Hawezi kuitetemesha dunia zaidi ya hapo. Sasa basi, ili tuweze kuelewa vizuri hii habari ya miaka 6,000 tunapojifunza Tumaini Adui Akiwa Kifungoni, tunapoendelea na masomo yetu ya mikutano ya makambi, nitakwenda nikimtumaini Yesu. Hebu tuangalie wakati, tuuchunguze wakati kupitia sherehe ya Pasaka ama kupitia mwanakondoo wa Pasaka. Hapo katika Agano la Kale kuna kivuli kilichokuwa kimemwakilisha Yesu, kuna mfano uliokuwa umemwakilisha Yesu, na hapo tunaweza tukaujua wakati vizuri. Na ifahamike ya kwamba Yesu ndiye mwana kondoo halisi ambaye alitabiriwa kupitia Pasaka. Kumbuka Pasaka ni ilikuwa sherehe ambayo Wayahudi walisherekea kutoka kwao katika utumwa mbaya kule Misri. Sasa basi, kwa mujibu wa kitabu cha Kutoka sura ya 12 mstari wa 3 na wa 6, neno la Mungu linasema, semeni na mkutano wote wa Israeli mkawaambie, siku ya 10 ya mwezi huu kila mtu atatwaa mwana kondoo. Siku ya 10 kila mtu atatwaa mwana kondoo kwa hesabu ya nyumba ya baba zao, mwana kondoo kwa watu wa nyumba moja. Mstari wa 6 Kutoka sura ya 12, nanyi mtamweka hata siku ya 14 ya mwezi ule ule, na kusanyiko lote la mkutano wa Israeli watamchinja jioni. Hapa kuna mambo mawili natamani tutafakari, alafu tuangalie namna ambavyo Yesu aliyatimiza. Jambo la kwanza, mwana kondoo alitakiwa aandaliwe siku ya 10. Jambo la pili, atawekwa mpaka siku ya 14, atachinjwa jioni. Hii ilikuwa inamaanisha nini? Kwa nini? Kulikuwa na sababu gani? Kwa nini siku ya 10 mpaka siku ya 14 ndipo achinjwe? Kwa nini? Tusome kidogo katika kitabu cha Pambano Kuu, UPH 2023, sura ya 18, mwana matengenezo wa Kimarekani, ukurasa wa 271, GC ni 327, paragrafu ya 3. Ellen G. White anasema, na kwa nusu ya juma hiyo ataikomesha sadaka na dhabihu. Mwaka BK 31, miaka mitatu na nusu baada ya ubatizo wake, Bwana wetu alisulubishwa. Kwa kafara kuu iliyotolewa juu ya mlima wa Kalvari, alikomesha mfumo wa sadaka ambazo kwa miaka 4,000 zilielekeza kwa mwana kondoo wa Mungu ajaye. Kifo cha Yesu msalabani kilikomesha kafara, mfumo wa sadaka ambazo kwa miaka 4,000 zilielekeza kwa mwana kondoo wa Mungu ajaye. Mfano ulikutana na kitu halisi, na kafara zote za mfumo wa kawaida zilikomea hapo. Kwa hiyo Yesu wakati anakufa msalabani mwaka wa 31, tangu anguko, kumbuka kafara ya kwanza ilitolewa bustanini Adamu akiwa hajafukuzwa bustanini. Ni Mwanzo 3:21. Akawafanyia mavazi ya ngozi, akawavika. Ngozi utaipateje kama mnyama akufa? Kwa kafara ya kwanza ilifanyika pale. Kwa tangu kafara ya kwanza ilipofanyika, kafara zote zilizofuata baada ya hapo zote zilimwelekea Yesu, na mpaka Yesu anakuja kutimiza kama mwana kondoo halisi aichukuaye dhambi ya ulimwengu mwaka wa 31 AD ama BK, baada ya Kristo, ilipita miaka 4,000. 4,000. Kumbuka tangu anguko ambapo ndipo shetani alikuwa ameshika hatamu ya ulimwengu huu, akapata nafasi ya ulimwengu huu, amepewa muda wa miaka 6,000 kabla ya kutiwa kifungoni. Kwa Yesu wakati anakufa msalabani mwaka wa 31 ilikuwa imeshapita miaka 4,000. Hiyo miaka 4,000 ni kati ya hiyo 6,000 ya utendaji wa shetani duniani. Kwa hiyo shetani hapo kuanzia mwaka wa 31 anabakiwa na miaka 2,000 katika miaka 6,000. Sasa kwa nini mwana kondoo alikuwa anaandaliwa siku ya 10, anachinjwa siku ya 14 jioni? Je, Yesu ambaye ndiye mwana kondoo halisi aichukuaye dhambi ya ulimwengu, na yeye aliandaliwa kwa siku 4? Hili ni swali la msingi. Kabla ya kujibu, tusome kwanza Wakorinto wa kwanza sura ya 5 mstari wa 7, tupate uhakika kwa mujibu wa maandiko ya kwamba Yesu ni nani tunapoendelea kujifunza. Basi jisafisheni mkatoe ile chachu ya kale, mpate kuwa donge jipya, kama vile mlivyo hamkutiwa chachu. Kwa maana Pasaka wetu amekwisha kutolewa kuwa sadaka, yaani Kristo. Kwa hiyo Yesu ndiye Pasaka. Kwa hiyo lazima Yesu atimize vigezo vyote vya yule Pasaka waliomchinja wakati wanatoka utumwani Misri, na sherehe zote za Pasaka zilizofuata lazima Yesu atatimiza vile vile. Sasa huyu mwanakondoo wa Pasaka ambaye alikuwa anamwakilisha Yesu, ambaye ndiye Pasaka halisi kwa kifo chake msalabani mwaka 31, ndiye Pasaka wetu alikuwa ametolewa kafara. Mwanakondoo alikuwa anaandaliwa siku ya 10, anahifadhiwa mpaka siku ya 14, anachinjwa jioni. Anaandaliwa siku ya 10, tuanze kuhesabu. Siku ya 11 siku ya kwanza, siku ya 12 siku ya kwanza, siku ya 13, siku ya 11 siku ya kwanza, siku ya 12 ni siku ya pili, siku ya 13 ni siku ya tatu, siku ya 14 ni siku ya 4. Kwa hiyo tunaweza kusema hivi, yule mwanakondoo wa Pasaka alikuwa anahifadhiwa kwa siku 4, ameandaliwa siku ya 10, anasubiri siku 4 ndipo achinjwe, ndipo atolewe kama mwana kondoo wa Pasaka. Sasa kwa kuwa Yesu ndiye Pasaka, ametolewa msalabani mwaka wa 31, amekufa msalabani mwaka wa 31. Je, Yesu naye aliandaliwaje siku 4? Yesu alitimiza hizo siku 4? Biblia imesheheni ukweli wa ajabu sana. Angalia hii. Katika Zaburi sura ya 90 mstari wa 4, neno linasema, maana miaka 1000 machoni pako ni kama siku ya jana ikiisha kupita, na kama kesha la usiku. Tuangalie hii Petro wa pili sura ya 3 mstari wa 8. Hii iko clear zaidi. Petro wa pili, waraka wa pili wa Petro sura ya 3 mstari wa 8. Neno linasema, lakini wapenzi, msilisahau neno hili kwamba kwa Bwana siku moja ni kama miaka 1000 na miaka 1000 ni kama siku moja. Pambano Kuu tulioisoma, Ellen G. White anasema mwaka wa 31 Yesu anakufa msalabani, kafara zote zilikomea hapo, na ilikuwa imeshapita miaka 4000 tangu kafara ya kwanza. Kwa Mungu siku moja ni miaka 1000 na miaka 1000 ni siku moja. Kwa hiyo tangu Mwanzo 3:15 Yesu alipotangazwa nitaweka uadui, tangazo lilipotolewa, Yesu alipaswa kusubiri siku 4 ndipo atolewe kafara. Kwa yule mwanakondoo wa Pasaka ambaye anawakilisha, alikuwa ni ishara ya kwamba sasa wanasherehekea kutoka katika utumwa mbaya kule Misri. Yesu Pasaka wetu anatutoa katika utumwa mbaya wa dhambi, yani anatutoa kwenye makucha ya shetani. Kwa shetani ndiye alikuwa atumiliki milele, ndiye atutese milele. Kwa Yesu, kwa kifo chake pale msalabani, damu yake imetosha kutustahilisha sisi kuondokana na utumwa mbaya wa dhambi na hivyo kuondokana na utumwa mbaya wa shetani. Kwa hiyo basi, Tangu Mwanzo 3:15 tangazo linatolewa kwamba atakuja Yesu amponde kichwa shetani. Na kumbuka Yesu ndiye atakayemtia shetani kifungoni. Atamponda kichwa shetani. Ilikuwa imepita miaka 4000. Yesu alisubiri miaka 4000 ambapo kwa Mungu siku moja ni miaka 1000 na miaka 1000 ni siku moja. Kwa hiyo zilipita siku 4 sawasawa na miaka 4000. Yesu ametimiza sifa zote za yule mwana kondoo wa Pasaka. Kwa hiyo basi, kuanzia hapo tunapata picha. Picha inaanza kuonekana wazi ya kwamba tangu anguko mpaka kifo cha Yesu, muda wa shetani wa miaka 6000 ilikuwa imeshakatika miaka 4000. Na ndipo utaelewa kwa nini shetani alikuwa na hasira na ujio wa Yesu mara ya kwanza. Na ndio maana akawatia upofu wale Wayahudi hata wakamkataa Yesu kwa kushirikiana na Warumi, wakamwangika Yesu msalabani. Vivyo hivyo, huku mwishoni miaka 6000 inapokoma ya shetani, atakuwa na hasira na kuwafanya watu wasahau habari ya kuja kwa Yesu mara ya pili. Lazima awatie upofu watu wa kizazi hiki wasielewe, ndio kusudi lake. Kwa hiyo katika miaka 6000 aliyopewa shetani tunatoa 4000. Ni hivi tu. Katika miaka 6000 ambayo shetani amepewa, miaka 6000 kama unavyoona kwenye ubao, tunatoa 4000 ambapo tangu Mwanzo 3:15 anguko lilipotokea na tangazo likatolewa, kuanzia hapo mpaka anakufa Yesu mwaka 31 ilipita miaka 4000. Tunatoa 4000. Ni mahesabu tu ya kutoa. Tunatoa 4000. Jibu tutapata ngapi? 2000. Kwa hiyo miaka 2000 shetani anakuwa amebakiwa nayo mkononi kabla ya kutiwa kifungoni. Kwa anabakiwa na miaka 2000. Sasa katika maandiko hii miaka 2000 tunaipata wapi? Tunaipata wapi miaka 2000 katika maandiko? Tuangalie neno la Mungu jinsi linavyojifafanua lenyewe. Tusome katika kitabu cha Hosea. Hosea sura ya 6 mstari wa kwanza na wa pili. Sikia neno la Mungu linavyosema. Njoni tumrudie Bwana, maana yeye amerarua na yeye atatuponya. Yeye amepiga na yeye atatufunga jeraha zetu. Baada ya siku 2 atatufufua, na siku ya tatu atatuinua, nasi tutaishi mbele zake. Bwana asifiwe. Katika Hosea 6:1 kuna maneno haya natamani tuyatafakari pamoja. Yeye amerarua na yeye atatuponya. Yeye amepiga na yeye atatufunga jeraha zetu. Maneno haya maana yake nini? Biblia inajifafanua yenyewe. Katika Hosea sura ya 6 mstari wa 5 mpaka wa 7 tunapata ufafanuzi. Nini maana ya Hosea 6 mstari wa kwanza? Yeye amepiga, amerarua, atatufunga jeraha zetu. Maana yake nini? Hosea 6 mstari wa 5 mpaka 7, neno la Mungu linasema, kwa sababu hiyo nimewakatakata kwa vinywa vya manabii, nimewaua kwa maneno ya kinywa changu, na hukumu yangu itatokea kama mwanga. Maana nataka fadhili wala si sadaka, na kumjua Mungu kuliko sadaka za kuteketezwa. Lakini wao wamelivunja hilo agano langu, agano kama Adamu, huko wamenitenda mambo ya hiana. Ili tuweze kuelewa kwa nini anasema, kwa nini nataka fadhili wala si sadaka, na kumjua Mungu kuliko sadaka za kuteketezwa, maana yake nini? Twende katika Waebrania sura ya 10 mstari wa 4 mpaka wa 7. Waebrania 10:4 mpaka 7. Neno la Mungu linasema, maana haiwezekani damu ya mafahali na mbuzi kuondoa dhambi. Kwa hiyo ajapo ulimwenguni asema, dhabihu na toleo hukutaka, lakini mwili uliniwekea tayari.
Sadaka za kuteketezwa na sadaka za dhambi hukupendezwa nazo. Ndipo niliposema, tazama nimekuja, katika gombo la chuo nimeandikiwa, niyafanye mapenzi yako Mungu. Ni nini unachojifunza katika Waebrania 10 mstari wa 4 mpaka wa 7? Ni hivi: Yesu alipokufa mwaka wa 31 AD ama BK, baada ya Kristo, alikomesha kafara zote zilizoelekea kwake miaka 4000. Kwa tangu anguko mpaka Yesu anakufa msalabani mwaka wa 31, miaka 4000 ilikuwa imekatika. Na katika kipindi chote cha miaka 4000 sadaka zilikuwa zinatolewa, kafara zilikuwa zinatolewa. Kumbe zile kafara hazikutosha kumsafisha mdhambi, zilikuwa tu ni kivuli ama mifano, kutabiri, kueleza, kufafanua ama kuhubiri juu ya yule ambaye ndiye mwana kondoo halisi Yesu Kristo anapokuja ulimwenguni mara ya kwanza. Ndio maana hapa nasema ajapo ulimwenguni asema. Ajapo ulimwenguni nani? Nani aliyekuja ulimwenguni? Baba hakuja ulimwenguni. Aliyekuja ulimwenguni ni Yesu. Kwa hiyo dhabihu unatolewa hukutaka. Kwa hiyo Waebrania 10 mstari wa 4 mpaka 7 haina tofauti na ile nukuu ya roho ya unabii katika Pambano Kuu ya kwamba Yesu alipokufa mwaka 31 alikomesha mfumo wa sadaka zote za kafara zilizoelekea kwake. Kwa hapa anasema kwa Hosea sura ya 6 mstari wa 5 mpaka 7 anasema nimewakatakata kwa vinywa vya manabii. Kwa muda wa miaka 4000 manabii walitabiri habari za Yesu. Kwa hiyo manabii walihubiri habari za Yesu katika ile mifano, katika vile vivuli, manabii walihubiri. Na kusema ukweli, manabii wote waliandika habari za Yesu. Katika chuo hapa Waebrania anasema tazama nimekuja, katika gombo la chuo nimeandikiwa. Kwa hiyo hakuna nabii ambaye hakuandika habari za Yesu. Kwa hiyo hakuna nabii ambaye hakuhubiri habari za Yesu. Hakuna nabii ambaye hakumfunua Yesu ajaye katika magombo. Kwa hiyo kwa muda wa miaka 4000 amewakatakata kwa vinywa vya manabii. Kwa ile Hosea 6:1, naye yeye amerarua na yeye atatuponya, yeye amepiga na yeye atatufunga jeraha zetu. Maana yake amewararua kwa vinywa vya manabii kwa muda wa miaka 4000, Yesu akiwa ametabiriwa. Yesu. Hosea 6 mstari wa 2, neno linasema baada ya siku mbili atatufufua, siku ya tatu atatuinua, nasi tutaishi mbele zake. Kwa hiyo Hosea sura ya 6:1 inatuleta kwenye uelewa ya kwamba tangu anguko mpaka Yesu miaka 4000 ilikatika, na hiyo miaka 4000 ndio ilikuwa kipindi ambacho manabii walitabiri, na huo utabiri wa manabii, mahubiri ya manabii ndio ilikuwa kuwararua kwa vinywa vya manabii. Sasa Hosea 6:2 inasema baada ya siku mbili atatufufua, siku ya tatu atatuinua, nasi tutaishi mbele zake. Hii maana yake nini? Wakolosai, Biblia inajifafanua yenyewe. Wakolosai sura ya 3 mstari wa 3 na wa 4, neno la Mungu linasema, Wakolosai 3 mstari wa 3 na wa 4, imeandikwa, kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Kristo atakapofunuliwa aliye uhai wetu, ndipo na ninyi mtafunuliwa pamoja naye katika utukufu. Kwa yeyote anayemwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, kwa imani anakuwa ameshiriki mauti ya Yesu. Kwa hiyo Yesu alipokufa msalabani, na sisi tumekufa pamoja naye, tumefisha utu wetu wa kale. Alipofufuka tunafufuka pamoja naye. Na Yesu baada ya kufufuka mwaka wa 31, siku ya 40 baada ya kufufuka kwake, alipaa kwenda mbinguni. Baada ya miaka 2000 atarudi tena kuja kutuchukua. Kwa hiyo na sisi tukingali hapa duniani tutaendelea kusubiri, wengine watalala mauti, wengine watazaliwa, wataendelea kuishi. Baada ya miaka 2000 kupita, atakuja kuwafufua wale waliolala katika Kristo, atakaokuta wako hai waliomsubiri. Ndipo sasa tunakwenda siku ya tatu mbele zake, mbele zake. Baada ya siku mbili atatufufua. Hiyo ni Hosea 6 mstari wa 2. Usisahau ya kwamba Petro wa pili sura ya 3 mstari wa 8, lakini wapenzi, msilisahau neno hili, Kwamba kwa Bwana siku moja ni kama miaka 1000 na miaka 1000 ni kama siku moja. Kwa Hosea 6:2 inaposema baada ya siku mbili atatufufua, hizo siku mbili ni miaka 2000. Kwa hiyo tumaini letu sisi tunaposema nitakwenda nikimtumaini Yesu, tumaini letu ni kwamba miaka 2000 inapokoma Yesu anakuja kutuchukua twende nyumbani. Twende nyumbani. Hiyo Hosea 6:2 inasema hivi, siku ya tatu atatuinua nasi tutaishi mbele zake. Anapokuja kutuchukua baada ya siku mbili kumalizika, sawa sawa na miaka 2000, siku ya tatu ndio miaka 1000 watakatifu tukiwa mbinguni, na ndio miaka 1000 shetani anatiwa kifungoni. Kwa hiyo Hosea sura ya 6 mstari wa kwanza na wa pili unatusaidia kuelewa tangu kafara zilipoanza mpaka Yesu anakufa mwaka 31 AD ilitimia miaka 4000. Kwa shetani akabakiwa na miaka 2000 tu ya utendaji wake kazi hapa duniani kabla ya kutiwa kifungoni. Hosea 6 mstari wa kwanza na wa pili unatusaidia kuelewa ya kwamba siku mbili ambayo ni miaka 2000 tangu Yesu amepaa kwenda mbinguni mpaka atakapokuja mara ya pili, miaka 2000. Alafu siku ya tatu tutakwenda mbele zake. Mbele zake wapi? Tunakwenda mbele zake Baba yetu wa mbinguni. Yesu akiwa amekuja kutuchukua, tunaenda naye mbinguni tukianza miaka 1000 sawa na siku hiyo moja ya tatu. Bwana asifiwe. Kwa Biblia imefunua wazi mambo haya. Zingatia hii. Wakolosai 3:4 inasema Kristo atakapofunuliwa aliye uhai wetu, ndipo na ninyi mtafunuliwa pamoja naye katika utukufu. Kwa hiyo Kristo atakapofunuliwa, kufunuliwa kwa namna gani? Kuja kwake mara ya pili, ndipo na sisi tutakapofunuliwa pamoja naye katika utukufu. Katika utukufu. Ellen G. White katika Manuscript Release gombo la kwanza ukurasa wa 355 paragrafu ya kwanza. Manuscript Release gombo la kwanza ukurasa wa 355 paragrafu ya kwanza, Ellen G. White anasema Yesu alikuwa karibu kutoa uhai wake ili kuleta uzima na kutokufa kwa nuru. Kristo katikati ya mateso yake na kukataliwa kila siku na wanadamu, anaangalia chini mistari ya miaka 2000 kwa kanisa lake ambalo lingekuwapo katika siku za mwisho kabla ya kufungwa kwa historia ya dunia hii. Hapa Ellen G. White anatofautiana nini na Hosea sura ya 6 mstari wa pili? Ellen G. White hapa ameeleza wazi ya kwamba miaka 2000 Yesu anapokikabili kifo chake mwaka wa 31 aliliona kanisa lake likingali kuwepo duniani ama litaendelea kuwepo duniani kabla ya kufungwa kwa historia ya dunia hii au kabla ya mwisho wa dunia hii miaka 2000. Hosea 6:2 inasema baada ya siku mbili. Petro wa pili 3:8 inasema kwa Mungu siku moja ni sawa na mwaka, na mwaka ni sawa na kwa Mungu siku moja ni sawa na miaka 1000, na miaka 1000 ni sawa na siku moja. Kwa Hosea sura ya 6 mstari wa pili inataja siku mbili, miaka 2000. Hapa Ellen G. White amekwenda moja kwa moja anataja miaka 2000. Mambo haya yako wazi kwenye Biblia na roho ya unabii kwamba tangu mwaka 31 Yesu amekufa msalabani ilikoma miaka 4000 ya utendaji wa shetani. Kafara zile zilizomtabiri Yesu zilikomea hapo. Baada ya hapo kuna miaka 2000 kabla ya Yesu kuja mara ya pili. Yaani niko hivi, ujio wa Yesu mara ya kwanza alikuja wakati wa kukoma kwa miaka 4000. Yesu anapokuja mara ya pili kutakuwa na kipindi cha miaka 2000. Kwa miaka 2000 ndio inayotenganisha, ndio interval inayotenganisha kati ya ujio wa Yesu mara ya kwanza na ujio wa Yesu mara ya pili, miaka 2000. Hosea 6:2 inasema siku mbili. Siku ya tatu tutakwenda mbele zake. Na Ufunuo sura ya 20 inatuambia wazi shetani atatiwa kifungoni miaka 1000. Watakatifu tutakuwa mbinguni miaka 1000. Ndiyo siku moja ya tatu. Siku moja ni sawa na miaka 1000, miaka 1000 ni sawa na siku moja mbele za Mungu. Kwa hiyo kwa mahesabu tuliyoyafanya hapa, miaka 6000 aliyopewa shetani mpaka Yesu anakufa msalabani Yesu anakufa msalabani mwaka wa 31 baada ya Kristo. Yesu anakufa msalabani mwaka wa 31, ilikuwa imeshakoma miaka 4000. Kwa hiyo inabaki miaka 2000. Hosea 6:2, hizo ni siku mbili. Manuscript Release, gombo la kwanza, ukurasa wa 355 paragrafu ya kwanza ni miaka 2000. Kwa hiyo baada ya miaka 2000 kutoka mwaka 31 lazima watakatifu wachukuliwe kwenda mbinguni. Yesu anapokuja mara ya pili, shetani lazima atiwe kifungoni, maana muda wake utakuwa umekoma. Sasa angalia hivi, nirahisishe kwa ufafanuzi huu ufuatao. Kwa maana hiyo basi, miaka 6000 sawasawa na siku 6. Kwa Mungu siku moja ni miaka 1000 na miaka 1000 ni sawa na siku moja. Miaka 4000 ni sawasawa na siku 4. Kwa Mungu siku moja ni miaka 1000 na miaka 1000 sawa na siku moja. Miaka 2000 inayosalia toka kifo cha Yesu mpaka kuja kwake mara ya pili, yani tangu ujio wa Yesu mara ya kwanza mpaka ujio wa Yesu mara ya pili, sawa na siku 2. Sawa na siku 2. Kwa hiyo 4000 ukijumlisha 2000 ndio sawa sawa na 6000. 6000 ukitoa 4000 sawa inabaki 2000. Kwa hiyo siku 4 ukijumlisha na siku 2 tunapata siku 6. Hosea 6:2 inasema siku ya tatu tutakwenda mbele zake. Hiyo siku ya tatu kwa Mungu siku moja ni miaka 1000 na miaka 1000 ni siku moja. Petro wa pili 3 mstari wa 8. Kwa hiyo hiyo siku moja hiyo ni miaka 1000 sawa sawa na siku moja. Kwa hiyo 6 ukijumlisha moja tunapata siku 7. Kama Mungu alivyoumba mbingu na nchi kwa siku 6, ya 7 akapumzika ikawa ni Sabato, vivyo hivyo hapa duniani dhambi itaendelea kuwepo, shetani atatenda kazi, ukomo wake ni miaka 6000. Ukomo wake ni miaka 6000. Na miaka 6000 inapokoma, lazima siku ya 7, Sabato, pumziko la miaka 1000, tutakuwa mbinguni. Kwa hiyo basi tunaona juma la uumbaji limebeba mpango wa ukombozi miaka 7000 sawa sawa na siku 7. Siku moja kwa Mungu ni miaka 1000 na miaka 1000 sawa sawa na siku moja. Baada ya miaka 7000 kumalizika, ikimalizika, lazima ataumba mbingu mpya na nchi mpya. Dhambi haitakuwapo tena, shetani hatakuwapo tena. Mpango wa ukombozi umefunuliwa kwenye maandiko kupitia juma la uumbaji. Kupitia juma la uumbaji. Kwa hiyo mambo haya yako wazi. Ninakualika mpendwa mtazamaji, fuatilia ujifunze. Fuatilia kila nukuu. Mambo haya yako wazi na shetani hataki uyafahamu haya, maana anajua kabisa ya kwamba ukiujua wakati utaamka katika usingizi na utajiandaa. Sasa basi, ikiwa toka kifo cha Yesu mwaka 31 AD ama BK baada ya Kristo hadi ujio wake mara ya pili itapita miaka 2000 sawa na siku 2. Je, miaka hiyo 2000 itakoma lini? Ni rahisi tu. Hiyo miaka 2000 itakoma lini? Tunachukua tu mwaka 31 aliyokufa, mwaka 31 Yesu amekufa mwaka 31, amekomesha kafara zilizodumu kwa miaka 4000 sawa na siku 4. Tunajumlisha na miaka 2000 iliyosalia. 2000 sawa sawa inatuleta 2031. Hata tubishane vipi, tubishe vipi, maandiko yametuweka wazi, Biblia imetuweka wazi, Ellen G. White amefafanua wazi 2031 ndio ukomo wa miaka 2000 iliyosalia. Sasa unaweza ukapata picha. Sasa ni mwaka 2025.
Mwaka 2025 imebaki miaka mingapi? Unaweza ukapata picha ya kwamba muda umeisha. Wakati wengine wanawaza kutajirika, wanawaza kupanda vyeo, wanapambania madaraka kanisani na duniani, wakati wengine wamezama katika dhambi zao. Kwa ujumbe huu wewe umepata bahati ya kufahamu ya kwamba Mungu anakuambia hivi, muda umeisha. Shetani amekaribia kutiwa kifungoni. Kwa hiyo changamka mpendwa, amka mpendwa, huu sio muda wa kuikumbatia dunia, muda umeisha. Sasa sikia, katika Mathayo sura ya 24 mstari wa 36 neno la Mungu linasema hatujui siku wala saa. Wanaopinga habari ya miaka 6,000 kwamba ukomo wa miaka 2,000 iliyobaki ni mwaka 2031, wanapopinga fungu wanalolitumia ni Mathayo 24:36 na ile Marko ya kwamba hatujui siku wala saa. Katika Pambano Kuu UPH 2023 sura ya 20 Mwamko Mkuu wa Kidini ukurasa wa 307, GC ni 370 paragrafu ya pili. Nabii anasema hivi: kauli moja ya Mwokozi isitumiwe kuharibu kauli nyingine. Ingawa hakuna mtu anayejua siku wala saa ya ujio wake, tumeelekezwa na tumetakiwa kujua wakati unapokaribia. Wako wapi wana wa Isakari waliokuwa na akili za kuzijua nyakati? Wako wapi? Tumetakiwa na tumeelekezwa kujua wakati, kujua wakati. Kupitia miaka 6,000 katika Biblia tunaona kabisa kupitia Pasaka Yesu alitimiza vigezo vyote vya siku 4, miaka 4,000. Tunaona katika Hosea sura ya 6 mstari wa kwanza na wa pili ziko siku mbili zinazotajwa na siku ya tatu tutakwenda mbele zake. Siku 7 sawa na miaka 7,000 katika mpango wa ukombozi. Hiyo miaka 7,000, miaka 1,000 lazima tuwe mbinguni, watakatifu shetani atiwe kifungoni, watakatifu waende mbinguni. Kwa hiyo miaka 6,000 ya shetani kabla hajatiwa kifungoni imekaribia mno kuisha. Ana muda mchache sana. Usikubali kupotea pamoja na shetani. Ni kweli hatujui siku wala saa, na hapa sijakwambia siku gani Yesu anarudi. Vile vile ilivyoandikwa kwenye Biblia ina maana hiyo hiyo, siku na saa hiyo ni Baba atatangaza, lakini wakati tunapaswa kujua. Pambano Kuu sura ya 20, hiyo Mwamko Mkuu wa Kidini UPH 2023, GC ni ukurasa wa 307 Kiswahili, GC ni 371 paragrafu ya pili. Nabii anaendelea kusema hivi: hivyo ilionyeshwa kuwa maandiko hayatoi idhini kwa watu kubaki katika ujinga kuhusiana na ukaribu wa ujio wa Kristo, lakini wale waliokuwa na shauku ya kupata kisingizio cha kuukataa ukweli waliziba masikio yao wasisikilize maelezo haya, na maneno hakuna mtu ajuaye siku wala saa yaliendelea kurudiwa na watu wenye dhihaka na hata watu waliodai kuwa wachungaji wa Kristo. Kwa hiyo historia inajirudia. Ukiona hata leo mchungaji anapinga miaka 6,000, ni historia tu inajirudia. Ukiona leo kuna mtu anapinga ukweli wa miaka 6,000 ya kwamba miaka 2,000 iliyobaki inakoma 2031, kama anapinga, historia inajirudia. Na kupinga kwao fungu pendwa ni Mathayo 24:36. Waliokataa kujua kuhusiana na ukaribu wa ujio wa Kristo walipata kisingizio kwa kutumia Mathayo 24:36. Hatujui, hakuna mtu ajuaye siku wala saa. Walipata kisingizio. Sasa basi, kama wakati wa William Miller ilionyeshwa kuwa maandiko hayatoi idhini kwa watu kubaki katika ujinga kuhusiana na ukaribu wa ujio wa Kristo, je, sasa tukiwa tumekaribia sana ujio wa Yesu mara ya pili, ndio maandiko yanatoa idhini watu wabaki kwenye ujinga, wasijue kuhusiana na ukaribu wa ujio wa Kristo? Kumbuka nabii anasema tumetakiwa na tumeelekezwa kujua wakati unapokaribia. Tumetakiwa. Inasikitisha sana. Sikia hii Shuhuda kwa Kanisa Gombo la Pili, ukurasa wa 337 paragrafu ya pili. Shuhuda kwa Kanisa Gombo la Pili, paragrafu 337 paragrafu ya pili. Ellen G. White anasema Wanaume na wanawake wako katika saa za mwisho za rehema, na bado ni wazembe na wajinga, na wachungaji hawana uwezo wa kuwaamsha. Wachungaji wamelala wenyewe, wahubiri waliolala wakiwahubiria watu waliolala. Ndugu zangu, sina cha kufanya zaidi ya kukueleza ukweli huu. Ubaki wewe unaamua. Nani unamsikiliza? Unasikiliza neno la Mungu? Nitakwenda nikimtumaini Yesu. Kumtumaini Yesu ni kufuata neno lake na sio kufuata wanadamu wanasema nini. Acha kuweka imani kwa wanadamu. Pambano Kuu sura ya 37, maandiko ni kinga. Ellen G. White anatueleza ya kwamba hatupaswi kumwamini mwanadamu yeyote. Hata haya ninayokuambia wewe, nenda magotini, omba Mungu akuongoze, akufunulie, chunguza kama Mberoya. Ukiona ndivyo ilivyo, amini, huo ndio ukweli wa Mwenyezi Mungu kwa ajili yako. Kama sivyo, achana nao. Haupaswi kumwamini yeyote. Ndugu zangu, tuamke. Muda umeisha. Huu sio muda wa kuanza kuambizana tutafute mali, tutafute uwekezaji mkubwa, tufungue miradi. Kwa kweli, kwa mujibu wa kitabu cha Mashauri juu ya Uwakili, na katika masomo haya kwa neema ya Yesu nitasoma hizo nukuu. Kwa kweli ilipaswa Waadventista wa Sabato waanze kupunguza mali zao na kuziweka kwa kazi ya Mungu, kwa sababu tatizo la kuto kuuza na kuto kununua liko mbele yetu. Marekani wamekaribia kutangaza sherehe ya Jumapili. Unapoona shetani amebakiwa na miaka michache ukomo wake ufike, awekwe kifungoni, anakazana pia ili kuhakikisha dunia nzima inasujudia sanamu ile, ibada ya Jumapili. Ndugu zangu, tuamke, muda umeisha. Mungu na atusaidie. Kwa kweli muda umeisha. Mungu aturehemu, tuamke. Historia imejirudia kama ilivyokuwa kwa Wayahudi wa wakati ule, ndivyo inavyotokea kwa Wayahudi wa siku za mwisho wa Adventista wa Sabato. Tupo kwenye hatari zaidi kuliko hata hao wengine. Ndugu zangu, tuamke. Shetani amekaribia kutiwa kifungoni. Hapa tulipo, kila dhambi iungamwe. Tumtafute Mungu kuliko wakati mwingine wowote. Tuiache dunia na mambo yake yote. Tumrudie Mungu, enyi wana na binti za Mungu. Tuachane na mambo ya ulimwengu huu. Mungu na akusaidie unapochukua hatua. Ukienda ukimtumaini Yesu. Nitakwenda nikimtumaini Yesu. Na ni lazima twende tupige hatua tukiwa na macho ya kuona. Na jicho la kutuongoza kuona ni roho ya unabii. Jicho la kutuongoza kuona ni unabii. Kwa lazima twende nitakwenda nikimtumaini Yesu, nikienda nikiwa naongozwa na unabii. Kalenda inionyeshe wapi nimefika katika historia ya kinabii. Ramani inionyeshe wapi nimefika katika historia ya kinabii. Kwa hiyo twende mimi na wewe tukiwa na jicho la kuona. Tukiwa na jicho la kuona hatutapotea. Shetani hataki watu wa Mungu waujue ukweli huu. Miaka 6,000 tu shetani amepewa, miaka 6,000 tu. Na katika miaka 6,000, 4,000 ilimalizika mwaka 31. Miaka 2,000 iliyobaki inatuleta mwaka 2031. Sio maneno yangu, ni roho ya unabii pamoja na Biblia. Nenda kachunguze, nenda kachunguze. Ili ujifunze zaidi, masomo haya utayapata katika kitabu ambacho kinaandaliwa. Na kama ni nia yako kupata kitabu kwa nakala zozote utakazozihitaji ama kuuliza habari ya bei yake, waweza kuwasiliana nasi Wito wa Bwana Ministries, tutakusaidia namna ya kupata kitabu hicho. Mungu na akubariki. Endelea kujifunza. Haya ni masomo maalum kwa ajili ya mikutano hii ya makambi mwaka 2025. Wito wa Bwana Ministries, tunatimiza wajibu wetu kuitikia mwitikio wa Mungu kuleta masomo haya. Somo hili lilikuwa ni tumaini adui akiwa kifungoni. Wewe je, unalo tumaini wakati shetani anatiwa kifungoni? Liko tumaini kwako kwamba utakuwa miongoni mwa wale watakao mlaki Yesu ajapo mara ya pili? Ndugu yangu, badili mwenendo wako, kubali neno lake likuongoze.
Rudi kwa Yesu. Mungu na atubariki. Na kabla hatujahitimisha, basi tupate ombi. Tapiga magoti. Baba mwema, ninakushukuru kwa ajili ya mtazamaji. Ukweli huu umeanguka masikioni mwake. Sasa kwa mguso wa Roho, imalizie ile sehemu yako ya kusadikisha ukweli watoto wako. Tufanye tuwe Waberoya, si tusimwamini yeyote, bali tuamini ya kwamba hivi ndivyo asemavyo Bwana. Tujaze kwa Roho Mtakatifu, kwa jina la Yesu, amina.